Haya, patanisho nampigia Emmanuel ambaye amekosana na ndugu yake mkubwa. Na ningependa shike simu yetu atueleze ni nini hiyo ilitokea, kisha tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Emmanuel, tafadhali pokea simu yetu na tuone. Emmanuel,
Yes, please.
Ni Gidi kutoka Radio Jambo, uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari bibi.
Unaweza ongea kwa sauti?
Nakusikia na hapa.
Aya, hebu tuambie ni nini ilitokea ndugu yangu, kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda. Kwa ufupi.
Huyu jamaa ni ndugu yangu mkubwa. So yeye ilitokea Disemba alipogombana na baba yangu mzee ambaye ni baba yetu.
Aligombana
Aligombana na baba mzazi
baba mzazi, baba yenyu mzazi.
ya kiini, sikujua kiini ni nini, lakini so after yeye kugombana na yeye akanipigia simu mi nikiwa kazi. Jamaa akaanza kunigombanisha na niambia maneno, so nikamuuliza, ndugu yangu kuna shida ama nini? Akaniambia hataki kujua kama kuna shida. So nikamwambia hapana, ndugu yangu, mi wewe ni ndugu yangu mkubwa na kuheshimu, so siwezi ongea na wewe kwa simu style hiyo. Ni heri afadhali uniite unisummon nikuje kwako, alafu unieleze uniambie ndugu yangu uko hivi iko hivi na hivi na hivi, alafu tuelewane.
Okay, alafu
So jamaa akakataa, nikamwambia my friend, mimi niko kazi. Jamaa akakataa. Mimi nikakata simu tena, akapiga tena, nikamwambia tafadhali, mimi ni mdogo wako, siwezi gombana na wewe, mimi nakuheshimu kama ndugu yangu mkubwa, kama mzazi wangu, so siwezi gombana na wewe.
Okay. Okay, alafu baadaye nini katokea? Kwa sababu tunajaribu kufupisha story. Kisha baadaye
Kisha baadaye jamaa alideclare akaniambia hiyo kuanzia hiyo siku mimi nisiwahi muita mtoto wao, na tena wale wazazi yeye hawatambui kama watoto wazazi wake.
Na nimeona hapa kwa SMS ndugu yangu umeandika ati huyu ni step brother, eh?
Nikamwambia yeah, he is a step brother.
Kwa hivyo step brother, kwa hivyo ni wa mama wa
Baba ni mmoja lakini mama ni tofauti.
ni tofauti. Okay. Na huyu ndugu yenu ndio mkubwa.
Yeye ndio first born.
Okay, na unajua ni walizozania babako juu ya nini?
Yeye hupenda kuzozana na mzazi, kumtusi, lakini sasa ukiangalia sababu yenye inafanya anatusi mzazi sasa haieleweki.
Okay, na mama yenu yuko?
Yeah, mama yangu yuko, mama yao alienda.
Okay. Na mama yake pia? Au mama yake naye aliaga?
Alienda kwao.
Oh, alienda kwao. Kwa hivyo huyu walitengana na mzazi na baba yenyu.
Walitengana na mzee. Yeah. Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo alikwambia hataki kusikia eti wewe ni yani atambui baba yenyu tena vile alisema.
Hamtambui na pia mimi hanijui.
Na wewe pia kujui.
Yeah.
Ah, okay. Okay, naelewa sasa. Okay, kwa hivyo sasa hivi ungependa kuweza kuwasiliana naye ili uweze kurejesha uhusiano, muombeane msamaha ama unatakaje?
Yeah, nilikuwa nataka nimuulize kama kuna shida anieleze, cause unajua hakuna mtu mwenye ni mkamilifu vile, kila mtu ako na kasoro zake. So ndio nilikuwa nataka aniambie makosa yangu kwake, kwa nini tusizungumziane ama ni kwa nini hatuelewani, na ni kwa nini kila siku kila wakati nikitembea huku na huku naambiwa ndugu yako ako na nini mbaya na wewe, anakupangia maovu, mara anataka kupiga, mara anakupangia watu, mara sasa sijui ana shida gani na mimi. Yeah.
Okay, na wakati alikuwa anakugombanisha ni mambo gani alikuwa anakuambia? Ni mambo ambayo inahusu mambo gani?
Mambo ya kifamilia ni mambo ya kifamilia. So unajua sasa kama wewe mtu ni ndugu yako, alafu mtu ana declare tu, damu ni moja, lakini ana declare mwenyewe, anakuambia kuanzia leo ndugu yangu, wewe nataka nikuambie mimi na wewe nataka tuishi kama majirani. Mimi sikujui na uhusiano wote mimi sitaki na wewe.
Okay.
Na hujawahi kosana na mtu, mimi sijawahi kosana naye, lakini nashangaa kwani hiyo yote ilitokea wapi?
Haya basi, shikilia hapo ba Emmanuel, tumtafute tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Yeah.
Ah, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu ili tutafute huyu ndugu yako. Okay, moja kwa moja ningependa kumpigia Nicholas
Please enter your complete PIN number.
ambaye ni Bromso wa Emmanuel, Na mandugu hukosana hufanyika, lakini hii ikifika kiwango ambacho mtu anakuambia nitakufanyia maovu, inakuwa ni uchungu ama kuna uoga fulani ambaye inaingia.
Hello.
Hey, Nicholas.
Yes.
Habari asubuhi.
Niko salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na kuna ndugu yako mmoja ametutumia SMS hapa.
Yes.
Akituambia eti mmekosana kidogo na anasema tumpatie nafasi labda kuombe msamaha kama alikukosea.
Yeah. Ni ndugu mgani huyo?
Huyu anaitwa nani bwana Ghost?
Anaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Mwambie ni mshenzi.
Ah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wa. Wa. Wa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey. Emmanuel,
Yes, please.
huyo ni ndugu yako?
Ni yeye.
Umesikia vile amesema?
Nimemsikia.
Sasa
Ah.
hii itakuwaje sasa? Ghost, wacha kucheka. It's a serious matter. Huyu naye anaweza cheka hata kwa matanga jamani. It is a serious matter. We Emmanuel, hivyo ndio mnaishi na huyu ndugu yako?
Yes. Hata pia mimi ndio nashangaa, hata kama ndio kuishi kweli, mtokaa na yeye hivyo kweli.
Na
Lakini mimi licha ya kuwa step brother, mimi sijawahi shikilia mambo na step brother ama mambo na manyumba, lakini naye ameshikilia mambo kama hiyo. So mimi huwa namwambia my friend, wewe ni ndugu yangu, tafadhali tuishi kama mandugu. Mimi na wewe inafaa tukae kwa boma moja, hata tukikufa sisi wote tutazikwa kwa boma moja. Sisi ndio tutakaa tukiona kaburi ya baba yetu kwa pamoja. So tusiposaidiana saa hii venye tutarudi manyumbani kukaa nyumbani, tutakaa aje? Watoto wetu watakuwa na uhusiano gani? Ama bibi yangu na bibi yake watakuwa na uhusiano gani? Kama tunaweza kosana sisi wenyewe kwa wenyewe hivyo, tunaonyesha mfano gani? Na kwa wale watoto wote ambao wako nyuma yetu, tunaonyesha mfano gani?
Okay. Bwana Emmanuel, labda nikuulize, umejaribu labda kuongea na labda uncles ama jamii, familia ili muweze kuona vile mnaweza tatua hii shida?
Nimeongea na watu at least hata mandugu zake wenye ni wakubwa kwake,
Mandugu zake
ndugu yani kwa nyumba zingine yani
kwa nyumba yake, nyumba yao yani.
sio nyumba yao like yani kwa familia mandugu zangu kutoka kwa nyumba zingine, baba zangu wengine wakubwa, at least nimewaambia at least wamuongeleshe, wamuulize ana shida gani na mimi, because mimi ni kama tu mtoto wake.
Kwa familia.
Anikuje tu yeye akuja ni summon aniambie tu.
Okay, wanasemaje hawa wanafamilia wanasemaje?
Huwa wanasema watamuongelesha, lakini wakienda kumuongelesha pia nawaambia mimi na yeye waachane tu na mambo yangu na yeye.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kumpigia tena. Unajua hapa Patanisho we never give up. Hata tukirushiwa cheche za maneno huwa tunajaribu tu. Hizi ndio zinaitwa
Please enter your complete PIN number.
occupational hazard.
Hazards.
Yes. Tumeshawahi kuambiwa mambo mengi. Kuna mmoja alituambia stop that nonsense. Hey. We, acha nijaribu tu nione kama ataweza kutulia.
Hello.
Emmanuel.
Yeah.
Nicholas, pole. Nicholas.
Yes, nakupata.
Nicholas, najua labda umekasirika, eh?
Yeah.
Lakini tunajaribu tu labda kuona vile labda tunaweza saidia, kwa sababu unajua watu uko sana na mandugu pia uko sana, eh?
Yeah.
Tunajaribu tu kuona vile tunaweza labda tatua hii shida yenyu.
Yes, hiyo shida sio kubwa, hata sio shida mtu anaweza peleka. Hii ni mambo, hata huyo kijana sina shida naye. Hii ni mambo ya familia. Nimemuita akuje tuongee na yeye, imeshindikana.
Sasa hata sina shida na hii ni mambo ya familia, mimi mwenyewe namhitaji. Tulikuwa tumepanga tukutane Sunday hii tuongee na wale mandugu, anasema eti anataka tuongeleshane. Sasa mbona ananipeleka kwa radio?
Okay, hapa huwa tunajaribu kusaidia wale ambao labda
Mwambie nitafute. Sina shida na yeye na mazungumzo, niko tayari kuongea na yeye na ujinga wache.
Okay, hata yuko hapa, mwambie yuko hapa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey. Okay, Emmanuel.
Yes.
Ndugu yako anasema hii ni shida ya kifamilia na ni kitu ambacho
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
mnaweza tatua. Kwa hivyo anasema umtafute ili muweze kwenda muongee na muweze kumaliza, kwa sababu anasema yeye ana shida, anasema hii ni kitu inaweza tatuliwa kifamilia. Umemsikia?
Kitu naelewa, lakini mimi kitu inanishangaza kwa sababu tuishi mbali na yeye. Mimi huwa nakutana na yeye kwa njia, namsalamia. Lakini yeye hajai niuliza kitu chochote.
Okay, kwa vile sasa ameshazungumza, kwa sababu tunajaribu kutatua, hatutaki kuzungumzia yale ambayo yalifanyika. Tunajaribu kutatua hii kesi yenu. Amesema sasa hivi, amesema hapa hewani kwamba hii ni shida ya kifamilia na anajua, na anasema wewe ndio sijui uache ujinga sijui nini, umtafute kwa sababu ni ndugu yako mkubwa, mtafute. Hata sasa hivi mpigie simu sasa hivi, mwambie ndugu yangu, tumeongea, ndio nimepeleka hii kitu patanisho, na ni kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta sijakupata ama tujaweza kuzungumza. Sasa ndio huyu mimi nimekuja, hebu tuongee sasa. Hiyo itakuwa sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo mimi naomba umpigie sasa hivi baada ya hii patanisho na mkae chini, hata kama unahitaji ndugu mwingine kukaa naye pia aje pale, alafu mtatue haya maneno, kwa sababu vile anaongea ni kama anajaribu sasa kutulia, anajaribu kurudi chini. Vile nilikuwa nimempigia na alikuwa amechemka, na hiyo inaeleweka, watu huchemka na kusema maneno ambayo amesema hapa hewani.
Inaeleweka kweli,
Ni sawa Bwana Emmanuel, eh?
Ni sawa. Ni sawa, naelewa.
Lakini kwa mengi zaidi pia nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri, labda hao pia wameweza kupitia masaibu kama yako.
Ni sawa.
Ni sawa eh?
Ni sawa.
Lakini pole sana kwa hayo mambo yote unapitia.
Ni sawa, asante.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Nafikiri kwamba ni kitu ambacho ni kesi ambayo nafikiri kwamba wanajambo wanaweza saidia, kwa sababu unajua wengi pia wako katika hali kama hii.
hali kama hiyo kweli.
Unapata kwamba nyumba ya, yani familia ya nyumba mbili huwa kuna mgogoro fulani ambayo inaendelea pale, especially kama nyumba fulani labda mama ameaga pale.
Yes, haikosekani. Yes.
Kwa wale vijana wanahisi ni kama labda baba yao anaegemea sana ile nyumba ndogo. Sasa hata wale watoto pia wanakorofishana.
Kweli.
Hufanyika. Lakini haya yote yanahitaji tu nini? Mazungumzo, watu kuongea, dialogue.
Mazungumzo kweli, dialogue.
Na mambo itakuwa shwari. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba labda Emmanuel ampigie tu, kwa vile ameongea, si ameongea hapa ya Radio Jambo na imesikika na Wakenya, kila mmoja amesikia.
Kweli.
Ongea na yeye na muone vile mambo itaendelea pale.